Somo katika kitabu cha Mwanzo. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, "Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia." Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, "Kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua." Naye akaogopa akasema, "Mahali hapa ndipo lango la mbinguni." Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumiminia mafuta juu yake. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Maskani zako zapendeza kama nini,
Kwa Waefeso. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na
Ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, "Livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha." Basi Wayahudi.